Kocha Mwenda, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kocha, vipi somu inapanda?
Kama kawaida mi Yusufu, kwani sipande ndugu yangu?
Inapanda.
Mwaka mzima Mwenyezi Mungu kakuweka hai, ushindwe kupiga magoti mbele yake kwa mwezi mmoja siku 30. Itakuwa ni haya, labda nikiwa naumwa kidogo naachia na meza dawa.
Ndio.
Lakini niko fiti kumjaliwa Mwenyezi Mungu, tunakimbizana.
Ndio.
Na
Kocha Mwenda, tarehe 29 timu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba inashuka dimani sasa kwenda kumenyana na National Al Ahly. Kikosi mpaka hivi sasa tunavyozungumza kipo kule Zanzibar kwa ajili ya maandalizi chini ya kocha Benchikha. Wanasimba imani yao kubwa hivi sasa ni kuwaondosha kabisa National Al Ahly. Vipi wewe mtazamo wako, unaweza kuona Al Ahly mnaweza kumuondoa katika hatua hii ya robo finali?
Hapana, huo ni mlima mrefu. Huyo anajua kupanda mlima, huo mlima mrefu. Hapa tunaweza kuifunga, kuiondosha ni habari nyingine. Hatujui, ila namshauri Benchikha aweze kuwapiga wale mabwana. Ningependa kama ananisikia niweze kumpangia kikosi. Namba 1 mpange Ayubu, namba 2 Kapombe akisaidiana na Israel Mwenda upande huo huo. Mabeki wawili, left right wing akiwa na beki mbili na left wing akiwa na beki mbili. Namba 3 acheze Shabalala akisaidiana na Duchu. Namba 4 aende Chemaloni, 5 apige Inonga, 6 aende Mzamiru Yassin akisaidiana na Kanuti. Juu mpeleke kiungo, mpeleke Ngoma. Namba 8, namba 9 acheze Chama. Namba 10 Kibu Dennis. 7 acheze Kibu Chama acheze mbele kama 10. Namba 9 mpeleke Luis Miquissone. 11 mpeleke Kibu Dennis. Kibu mpeleke namba 7, 11 mpeleke Onana. Hapo umemaliza. Saido asimchezeshe.
Kwa nini kocha?
Hapana, yule babu Saido anapoteza mpira mingi, hataki alipress pasi, anataka ng'ang'anie, anataka pasue msitu. Amekuwa akiinyima Simba ushindi mara kibao. Kwanza si mkabaji, akipewa pasi yeye ni yeye. Kila faulu anataka apige yeye, na uwezo wake umri umeshamtupa. Kama Simba Benchikha anataka ushindi, ampumzishe Saido, aweke hawa niliyompangia. Ishara Mwenyezi Mungu anaweza kusema upande wa Simba.
Kwa maana Saido anawachelewesha kupata matokeo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Na si mara moja, sijui kwa nini ana kila mechi anapangwa. Yule mimi namsugulisha benchi, simpi hata nafasi ya kucheza Saido. Wapo watu wa kucheza. Miquissone yupo, Onana yupo, Kibu Dennis yupo, Chama yupo. Na hao mafuadi wao walioleta sijui Jove, sijui Fredi, wale hawatakiwi, hawana uwezo wa kucheza Simba. Wale waende Ndondo Cup au hata Geita Gold huwezi kumpanga, hata ligi daraja ya kwanza huwezi kumpanga, uwezo hawana. Sasa wa nini wale? Tucheze
Kwa maana hiyo kocha Mwenda unaungana na Muhina Kaduguda, wachezaji wale wanapatikana Tatandika.
tena. Muina Kaduguda nampa saluti vibaya mno, katika watu wanaoheshimika ndani ya Simba. Moja mmoja, mzee mmoja alikuwa anatokea Temeke anaitwa Wamchawi, namba 1. Namba 2 anaitwa Hassan Dalali. Namba 3 anaitwa Muhina Kaduguda, Simba wa Yuda. Namba 5 ni mtu anaitwa Hans Poppe marehemu hayati. Hao ndio Simba wana uchungu na Simba wa dhati na hawajui kuihujumu Simba. Tunayumba katika usajili kwa sababu Hans Poppe hayupo. Nafikiri pale angekuwa ameshawakoromea. Simba haina mbabe. Yaani kila kitu lazima kiwepo na mtu mwenye maamuzi. Kuna wapo ambao wanaongea lakini taratibu, hawezi kusimama kiushujaa. Mwanaume unasimama kiushujaa, unasema hili hapana, hii haitakiwi, koroma. Lakini wapo wa kuficha uovu. Mimi sifichi uovu, simuogopi binadamu, namhofia Mwenyezi Mungu basi. Mabovu yapo alafu unasifia. Unasimama kumkosoa Kaduguda, we nani? Kwanza huyu aliyemkoa anamwambia sio akahojiwe. Namtaka jina lake asimame aseme ni yeye. Kwa nini hajajitambulisha mimi naitwa Yusuf? Kwa nini asiseme akasema ni mimi? Akili yake sio nzuri, mpumbavu yule aliyesimama kumwambia Kaduguda sio akahojiwe kwenye kamati.
Wale ndio watu tunaheshimu ndani ya Simba Runyas. Wamefanya makubwa. Yeye takataka tu anasimama, oh, sio akahojiwe. Yule najua ni chawa wa viongozi wanaotutesa ndani ya uongozi wa Simba, wanaotuvuruga, mojawapo ndio yule anatetea tonge lake na kutetea kupewa sumni. Sisi hatutetei, hatutamani sumni, tunataka Simba iende mbele. Hatuhitaji nilambe chochote kwa Simba, nahitaji Simba ifikishe, inifurahishe. Mimi ni mpenda soka, mimi ni mwanachama wa Simba, mimi ni Simba damdamu. Na
Wanasema Kaduguda yupo katika uongozi wa Simba, alikuwa na wakati mzuri wa kuwashauri viongozi bila kutoka nje na kuyazungumza yale.
Alishashauri sana, kwani wenyewe hawajui? Kila siku, kila mwaka Simba wamekosea. Kila mwaka kwenye usajili ni mwaka wa 7 toka tuna mwekezaji. Wamekaa pale Mangungu na Teageni, wao ni kulivuruga tu. Toka lini wamefanya hivyo? Ameshasema kachoka. Tumeongea, tumezungumza, tumepiga kelele, lakini bado wameziba masikio. Tunachoomba wanachama kokote mlipo, tuwasubiri wamalize muda wao. Siku ya uchaguzi tusiletewe mambo ya video, tusiletewe comedy kama zilizotokea mwaka jana. Tuwang'oe, tuweke watu wa dhati wanaoipenda Simba kwa dhati. Karua alituelekeza 1 2 3, tunataka kufanya hivi. Lakini wale pale wamekaa wanavuruga tu, wako kwa maslahi yao, Simba haieleweki, wanatetea watu wabovu. Alafu mtu ukiongea aitwe kwenye kamati, huyo mwenda wazimu, aitwe kwenye kamati, aitwe yeye kwenye kamati. Na kwanza hatumtambui. Ana mchango gani ndani ya Simba? Usiulize kwamba huyu si maskini, ametufanyia makubwa. Dalali ndio alianzisha Simba Day, lakini watu hawamheshimu. Makubwa amefanya sana, wakina Simba ya Yuda. Sasa leo mpumbavu mmoja anasimama, huyo kwani yeye nani? Yeye inajiulize yeye nani ndani ya Simba? Simba ni klabu ya wanachama, sio klabu ya kwako. Unaona Simba hivi na hivi, si Kaduguda kakosea, wewe toka mwache Kaduguda. Sisi tunamheshimu wanachama wenye history. Kwanza ijue history ya Simba, aijue history ya viongozi wa Simba. Si unalopoka lopoka baba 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 kama unakula chapati na uji hapo.
Wale ni wazee wa Simba, wazee wenye Simba yao.
Wanaheshimika hao niliokutajia. Wametufanyia makubwa. Huyu anayeongea kwamba yeye Kaduguda si nini, hata viongozi waliokaa ndani si wenye viti si nani, bado hawajafikia heshima ya hawa watu niliokutajia, watu watano hao. Wana heshima ndani ya Simba, tunawaheshimu, hawajawahi kutusaliti, wanajitoa, wamekaa madarakani. Kakaa pale Hassan Dalali hakuiba chochote, hakutoka hata na sumni kuiweza kuisaliti Simba. Aliongoza Simba kuifunga Yanga, bado unakuja unaongea ro ambavyo kama kwanza si hatukutambui.
Wanasema Mwina Kaduguda alikosea timing kuelekea katika gemu dhidi ya National Al Ahly, huenda wale wachezaji wakavunjika moyo.
Hapana, yeye akasema ule ukweli. Kwani hata wakivunjika moyo hao waliotaja wana uwezo gani bwana? Wametusaidia nini? Wavunjike moyo kwa lipi? Walikuwepo wachezaji wa kina Okwi, wametufanyia mambo makubwa. Sio uji kama ule kutotea takataka kama zile, alafu useme wavunjike moyo. Wana kazi gani pale Simba? Wametusaidia nini Simba? Mchezaji anakimbia kachoka, ugoko umemtoka, mchezaji hoi kama yule. Naye mchezaji bwana.
Wanawapa alama tatu muhimu katika kila mchezo.
Wapi? Wapi alishageuza mchezo. Mpaka Chama afanye kazi amtangulizie game meza hiyo ndio anaanza kujikanyaga kanyaga. Wavunjike moyo waende kwao huko. Hatutaki ujinga kama huo. Fanya kama wameshatugeuza shamba la bibi. Wametugeuza kama wapumbavu. Si watu wapumbavu, wao ndio wapumbavu. Na wataondoka, wataiacha Simba, Simba itaendelea kuwepo.
Ndio.
Na.